Kile sio kiwanja cha kuchezea ligi kuu, hasa nyakati za usiku.
Okay.
Yaani uwanja yani unajiuliza hili huu ni uwanja au shamba la mpunga? Yaani hivi viwanja hivi havistahiki kuhodhi mechi ya ligi kuu. Yaani unapoteza ubora wa mechi kabisa. Yaani ubora wa mechi unapotea kabisa kabisa.
Hamna mtu pale. Selemani tutamwangusha mzigo kwa sababu yuko mwenyewe.
Yeah, of course, yeah. Lakini ukiangalia wakati msimu unaanza, timu ambayo ilikuwa na strikers tishio East Africa basi ni Simba Sports Club.
Yeah. Yeah.
Kile sio kiwanja cha kuchezea ligi kuu, hasa nyakati za usiku.
Okay.
Yaani uwanja yani unajiuliza hili huu ni uwanja au shamba la mpunga? Yaani hivi viwanja hivi havistahiki kuhodhi mechi ya ligi kuu. Yaani unapoteza ubora wa mechi kabisa. Yaani ubora wa mechi unapotea kabisa kabisa kabisa. Yaani TFF na bodi ya ligi waangalie, yaani kuna baadhi ya viwanja hivi sio vya kutumika.
Hasa shida pale ni pitch au ni nini?
Kuanzia pitch, kama umeona pitch ile pasi ikipigwa hivi, mpira unadunda dunda hivi.
Haitakiwi.
Haitakiwi hiyo. Yaani mpira unadunda dunda kabisa. Yaani kuna nyasi zimejiotea juu ya nyasi, yani kama kuna mafungu mafungu.
Okay.
Mwanga wenyewe hata sio ule, ni hafifu. Basi tu kwa kuwa ni ligi yetu, soka letu kivyetu vyetu.
Unajua watu wengi watasema kwamba Simba atasingizia uwanja kwa sababu ya matokeo.
Yani of course ndio hivyo, na ni wengi watakuwa ni mashabiki wa wapinzani, lakini Simba iwe imeshinda, sio Simba iwe imefunga.
Lazima watakuja na comment kama hiyo. Yeah.
Vile sio viwanja vya ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Yaani ligi namba 5 barani Afrika huwezi kuchezea kwenye kiwanja kama kile.
Hapo kwenye ligi namba 5 hapo.
Yeah, yani ni ligi bora namba 5 barani Afrika.
Ile ni kwenye makaratasi. Ila tukija field huku.
Kitakwimu ndio. Ukija field huku unashangaa kiwanja kile kinahodhi mechi ya ligi kuu.
Vile duara katikati wamelichora na nini? Mbona kama wamechimba chimba hivi?
Sijui bikali.
Mtafuta ugomvi meneja wa uwanja wa Jamhuri.
Yaani inasikitisha sana. Unacheza pale mechi back to back, kiwanja chenye kile. Yaani pale ushindi kuondoka na injury pale.
Ya, mechi nzito.
Sidhani kama hata kiwanja kipo level kile. Pale unatoka na enka, unatoka na misuli, nyama za paja.
Kuna mtu alisema mbona kama kiwanja kina nyasi nyingi?
Uone kama nyasi zipo level kwa sababu mpira ukipiga kuna sehemu mpira kama unadunda hivi. Kwa kabisa.
Namchomesha golikipa pale. Eh?
At the same time Simba walikuwa na Steven Desse Mukwala, walikuwa na Leonel Ateba Mbida, na walikuwa na Jonathan Sowah, walikuwa na Selemani Mwalimu.
Eh. Sawa.
Yaani walikuwa na Leonel Ateba, Mukwala, Sowah na Selemani Mwalimu.
Yeah. Mukwala. Vyuma vinne.
Vyuma vinne, na walikuwa na Kibu Dennis ambaye pia alikuwa anaweza kucheza kama striker.
Alikuwa kama
Lakini zikatokea biashara, zikafanyika biashara, Ateba akaondoka, akaondoka Kibu Dennis, akaondoka Desse Mukwala, akabakia Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu.
watu yeah.
Kiafya sio mbaya kwa sababu strikers wote ni top quality.
Sawa. Yeah.
Yeah, una Selemani Mwalimu, una Jonathan Sowah.
Yeah, wote wamesha prove level ya juu.
Wote wamesha prove.
Yeah.
Shida sasa ndo zikishatokea hizi shida ndogo ndogo kama kushuka na kupanda kwa viwango na hizi shida za kinidhamu.
Ndio.
Kwa sasa hivi Jonathan Sowah ana shida za kinidhamu kama hivyo. Kwa amewekwa pembeni kidogo. Una Selemani Mwalimu ambaye anapanda na kushuka form yake.
Yeah.
Shida ndo ipo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo unashindwa kujua sasa.
Yeah.
Yaani kwamba walifanya makosa kuachia wale au ndo football ilivyo.
Kuachia wale. Yeah. Ndio maana nikakwambia sasa kwa jinsi timu ilivyo ina creators wengi. Lakini pale juu striker yuko mmoja, lazima atalaumiwa tu. Mimi ninavyofikiria. Lazima tu atalaumiwa. Kwa sababu nafasi zitakuwa nyingi. Mtu mwenyewe ndo ana pressure, ukiangalia nature ya game, alafu yuko mwenyewe juu pale. Lazima tu tutamlaumu.
Sasa ni ndo kazi yako. Yaani haimaanishi kwamba ukiwa striker peke yako kwa kuwa utalaumiwa tu ndo ukose magoli.
Hii ndo kazi yake. Usiweke.
Hapana. Yaani ukishakuwa sasa wewe ndo striker sasa, ndo useme dawa, I'm the main.
Eh. Nionyeshe.
Nionyeshe sasa ili watu waseme una nani? Na Selemani Mwalimu.
Na Selemani yani.
Kwa hiyo watu walitaje jina lako muda wote, waliimbe tu jina lako.
Kama ni mimi nipo pale.
Ni wewe, ni mimi. Lakini yeye sasa anashindwa sasa kutu. Leo atacheza vizuri, kesho atadrop.
Yeah. Mechi mbili nzuri.
Yaani hiyo ndo shida, yani anakosa ukatili kwenye lango.
Yeah.
Lakini shida ipo kwenye kumalizia, kuzitumia zile nafasi, kuzigeuza zile nafasi kuwa magoli.
Kwa magoli.
Hasa hasa Suleiman Mwalimu. Yaani Mwalimu ni mchezaji mzuri, atakupa energy, atakimbia, atapress, atafunga magoli, lakini hawezi kukusaidia. Yaani Selemani Mwalimu sio mchezaji ambaye unahitaji ushindi wa goli moja akakupa goli.
Yeah.
Selemani Mwalimu hawezi kufanya hivyo. Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye umeshashinda goli 3 naye atajitokeza kwenye score sheet. Huwezi kumtegemea Selemani Mwalimu kama striker wako namba 9 msimu mzima ukachukua ubingwa. Yaani ni ngumu mno.
Haiwezekani.
Yaani ni ngumu mno. Yaani umtegemee kama yeye ndo akufungie magoli pale.
Haiwezekani.
Atapata chance 5, atafunga 1. Sasa ikitokea hajapata hizo 5 kapata 2, ndo mechi imeisha, ndo hamna goli.
Ndio hamna goli. Probability kufunga pale.
Yaani kuna muda analetewa pasi nzuri na Chama. Pasi imekuja chini fresh, anatuliza inapanda juu.
Pale ndo aliponchoka.
Control, yani mchezaji wa klasi ya Selemani Mwalimu umecheza hadi FIFA Club World Cup.
Yes.
Control tu inakushinda kweli. Control chumba na sebule.
Mpira unakuja hapo.
Pilo unakuja hapa unapaiza juu. Muda wote anakamatwa kwenye mitego ya kuotea. Zaidi ya mara 3 amekamatwa kwenye mitego ya offside. Anashindwa kwenda na line za mabeki wa timu pinzani na kasi ya mchezo.
Bwana mkama.
Kwa hiyo unakuta muda mwingi anakuwa yupo offside. Akipata chances zenyewe ufanisi wa kuzitumia ni yani kwenye 100% unaweza ukampata 40.
100% unampa 40.
Kwenye utilization of chances anazozipata.
Kiungo chake hakijakufurahisha.
Yani hakijanifurahisha kabisa kwa mchezo wa leo. Yani ni mchezaji ambaye ukimtoa Elie Mpanzu, Selemani Mwalimu ni mchezaji wa pili ambaye performance yake leo ilikuwa ni ya kiwango cha chini. Anaanza Mpanzu.
Na amecheza muda mrefu sana.
Amecheza muda mrefu sana, zaidi ya dakika 60.